Mpenzi mtazamaji popote ulipo, ni Jumatano nyingine tarehe 19 mwezi 7 mwaka 2022, wakati mwingine mwafaka wa kukuletea wewe mtazamaji taarifa za Kurunzi Mashinani na mila na utamaduni wa jamii hiyo. Haya na mengine mengi ni katika taarifa za kaunti.
Hey,
Maandalizi ya kipindi cha tohara katika jamii ya Wabukusu yameanza. Ngariba wapya walipokezwa jukumu hilo ili kuhakikisha kwamba wameendeleza utamaduni huu katika jamii ya Wabukusu. Wakati alipowapokeza jukumu hilo, Nelson Ingana ambaye ni ngariba mtaalam wa miaka mingi alitoa wito kwa ngariba hao kudumisha utamaduni pasavyo wakati wa shughuli hiyo.
Nilikuwa nimefanya kwa miaka mingi. Sasa nimeretire, nampatia hao watoto na ndugu yangu huyu mtoko huyu. Sasa yeye atembee na watoto hawa kwa njia mzuri. Hawezi tembea aende kwa bibi ya watu. Tena pale umelala, hakuna mwanamke kupita pale umelala kwa malazi yenu, hapana. Hata kupita tu bure, hapana. Mpaka mmalize kazi ndio mtu apite pale umelala.
Kipindi cha tohara miongoni mwa jamii ya Wabukusu huanza mwezi Agosti hadi Septemba baada ya kila miaka miwili. Baadhi ya viongozi kutoka jamii ya Mulembe wametoa wito kwa Wakenya kudumisha umoja wakati wa uchaguzi na kuwapongeza washindi. Wakati wa hafla hiyo huko Kitale, viongozi hao wakiongozwa na gavana wa Trans Nzoia Patrick Khaemba walisema amani ndiyo nguzo thabiti kwa ukuaji wa maendeleo nchini.
Let's recognize those who have contributed in the area of farming.
Zaidi ya wanabiashara 2,000 katika kaunti ya Meru watanufaika na soko jipya la kisasa lililojengwa eneo hilo. Wakati wa uzinduzi wa soko hilo, gavana wa Meru Kiraitu Murungi alisema serikali ya kaunti kwa ushirikiano na Benki ya Dunia ilijenga soko hilo kwa lengo la kuleta mazingira bora kwa wanabiashara katika eneo hilo.
Hadi ni lini? Hadi ni lini? Leo hapa nimekuja kulipa deni yenu.
Tuko na kila kitu, matunda ya kila aina, na tunajivunia kuwa soko mzuri.
Baadhi ya wanabiashara huko Ruaka, Ndenderu na viunga vyake katika kaunti ya Kiambu wanaomba serikali ya kaunti kutoa vifaa vya kuzima moto ambavyo vitatumika kwenye maeneo ya kibiashara iwapo mikasa ya moto itazuka. Wanabiashara hao wanadai kwamba watu kadhaa wamepoteza maisha yao katika mikasa ya moto kutokana na ukosefu wa vifaa vifaavyo.
Moto ilianza usiku kitu saa 8 hivi na nusu. Kama venye unaona nimechomeka hivyo, mimi nijaribu kufungua mlango, hata ni Mungu tu mlango ikafunguka, sikuwa napumua wala nini.
Katibu mkuu katika Wizara ya Biashara John Weru ameipongeza taasisi ya ukuaji wa maendeleo ya kaunti ya Nyandarua na kamati ya ushirikishi, akiongeza kwamba kamati hiyo imehakikisha kaunti ya Nyandarua imepiga hatua za maendeleo. Akiwa huko Kipipiri, Weru alisema miradi iliyoanzishwa kama vile ujenzi wa masoko ya kisasa itainua kiwango cha maisha katika eneo hilo, jambo lililoungwa mkono na wanabiashara katika eneo hilo.
Wakati watu wa Murang'a wanaleta vitu hapa, wanatuachia mali, wananunua kwa duka zetu, wanabebwa na magari zetu, kwa hivyo tuna invest.
Irene Mchuma Odim, Kurunzi Mashinani.